Naam, na serikali imesema imefurahishwa kwa kiwango kikubwa na mwenendo wa ukarabati wa nyasi za uwanja wa Taifa, huku ikiahidi uwanja huo kutotumika mapema hadi utakapokamilika. Taarifa ya Abi inaeleza zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na waziri mwenye dhamana ya habari, utamaduni, sanaa na michezo Harrison Mwakyembe wakati wa ukaguzi wa ukarabati wa uwanja huo unaojengwa na kampuni ya SportPesa, ambapo amesema nyasi zilizopandwa ni za kiwango cha viwango vya kimataifa, hivyo kama wizara watahakikisha wanafanya kazi juu ya matumizi yake, ikiwemo kufanya haraka kuutumia kwa mwezi mitatu.
Najua kuna maombi mengi sana kimataifa kuja kucheza michezo hapa yamekuja, lakini naomba sana tusiharakishe kwa ajili ya hayo mashindano. Tukiharakisha tunaweza kuwa tunapunguza umri wa hiki kiwanja kuweza kutumika kimataifa. Naomba tufuate kwa 100% masharti ya wataalamu. Sisi kama ni miezi mitatu mitatu,
Na baadaye Mwakyembe akamwagiza mkurugenzi wa michezo Yusuf Singo kuhakikisha matumizi ya uwanja huo yanakuwa na ustaarabu, ikiwepo kutafuta njia sahihi ya kutatua rushwa katika uingiaji wa uwanjani, kwa kuwa wengi huingia wakiwa na hawana tiketi.
ndio jamani, tutagombana. Hiki kiwanja ni kiwanja cha kisasa kama viwanja vyote duniani. Kila kiti kina namba hapa na viti viko kwenye zone. Naomba utoaji tiketi safari hii uwe kwa namba za viti. Mimi nimenunua tiketi kiti changu ni namba 220. Niongozo namba 220 zone A au B, C. Hapa nimeongea na katibu mkuu wangu, nimeongea na mkurugenzi wangu wa maendeleo, nimesema itafutwe kampuni ambayo mtu yeyote duniani anasema Watanzania wamepata kampuni inayojua kazi. Tunataka kampuni ambayo kama kuna mechi mwezi ujao tiketi zinauzwa leo.
Hakuna hofu ya forgeries na nini.
Oh, ataiba mtu. Kama ataiba basi ujuzi wako ni mdogo, sitaki hiyo kampuni. Jamani, hii kiwanja hakitachezwa mpaka tupate kampuni nzuri itatu.
Wakati huo waziri huyo wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Dr. Mwakyembe amesema mechi ya Simba na Yanga ya Oktoba 28 haitachezwa katika uwanja mkuu wa taifa kufuatia matengenezo yanayoendelea uwanjani hapo, kwenye matengenezo hayo yanayohitaji miezi mitatu ili kukamilika kwake. Huyu hapa tena waziri.
Sema hiki kiwanja kinatakiwa miezi mitatu mizima. Wataalamu wanasema tutakukabidhi Mwakyembe kiwanja tip top kizuri cha kutumika tena miaka 10. Kama haijafika miezi mitatu, tuna viwanja vingine, si vipo? Si uwanja Uhuru upo?